Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda leo amewapokea wanasheria 35 waliojitolea kufanya kazi ya kutoa msaada wa sheria kwa wananchi wa wilaya tano zilizopo jijini hapa. Akiwapokea wanasheria hao, RC Makonda amesema wanasheria hao watajikita katika kutoa elimu ya sheria, migogoro ya ardhi, ndoa, ucheleweshaji wa kesi mahakamani pamoja na kutoa elimu ya mirathi.
Wananchi wengi kutokana na uelewa mdogo wa kisheria umepelekea kupoteza haki zao nyingi sana. Maana yake ni kwamba kuna jambo limetokea, lakini hana ufahamu wa kutosha wa kisheria, anapoteza haki yake. Lakini malalamiko ya rushwa kwenye vyombo mbalimbali yamekuwa ni makubwa kiasi kwamba wanyonge wanaendelea kupiga kelele kwa kupoteza haki zao. Hii yote imepelekea ofisi yetu ya mkoa kuja na mkakati wa kumsaidia mnyonge na maskini katika mkoa wa Dar es Salaam. Kwa nao furaha njema mbele yenu wakuu wa wilaya na mbele ya wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam ya kwamba hawa tulionao sasa ni vijana, ni vichwa wazuri wanaokwenda kutuhudumia katika sekta nzima ya sheria katika mkoa wetu wa Dar es Salaam.
Aidha, mkuu wa wilaya ya Temeke amesema wanasheria hao watasaidia kupunguza changamoto za kisheria katika wilaya hizo.
Hii inajibu matatizo au kero za wananchi wale wa chini katika kutekeleza agizo letu la Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwamba tuwahudumie sana wale wanyonge pale chini na maskini. Kwa kupitia hawa vijana, kupitia hawa wanasheria tulionao sasa hapa, hizo kero na mimi tutazijibu zaidi.
Akizungumza kwa niaba ya wanasheria wenzake, mwanasheria Georgia Ephraim Kamina anasema.
Naitwa Georgia Ephraim Kamina. Tunaahidi kufanya kazi kwa uaminifu kwa elimu tuliopata kutoka vyuoni, na tunaahidi kwa wakuu wa wilaya tutakapokabidhiwa, tutafanya kazi kwa pamoja na kwa ushirikiano na kwa uaminifu.